Hello my beautiful people. Yeah, hope you're good. Hope you're fine. Now as you can see here, tulikuwa tumeweka hidden camera. Yeah, na hiyo kamera imeweza kucapture, as you can see, imeweza kucapture hii eneo. Na hii eneo kwa sababu tuliweka hidden camera ni kwa sababu imekuwa na mambo mingi za uhalifu, watoto wametekwa nyara, oh, mara sijui nini. Kwa hivyo, as you can see, the hidden camera is recording very well. Yeah. Na ukifuatilia hapa kuna mambo. Let's wait and see what's going to happen, my people, because it's not very good, because ina affect the society. Ni mambo inayo affect the society. Yeah. So guys, just wait, relax and see what's going on. Yeah. Guys, sasa ukiangalia hapa unaona kuna watoto wawili wanaingia, na vile wanaingia, wanaingia wakiwa na uoga sana. Na ukifuatilia hawa watoto wameingia huku ndani kwa sababu kuna wawili wenzao walitekwa nyara, na hizi sehemu ndio huyu mtoto mmoja aliona wenzao wakiingizwa. Sasa kwenye harakati ya kuingizwa, huyu mtoto akajua pali wale magaidi waliingiza wale watoto walikuwa wametekwa nyara, kwa sababu waliwafuata polepole. Na ukiangalia vizuri, wako na wasiwasi sana, wako na wasiwasi sana, hadi wanashangaa ni vipi wataokolea wale watoto, kwa sababu inasemekana ni mtoto mmoja mwenzao na mwingine mdogo wake, yani brother yake mdogo, wametekwa nyara pamoja. Kwa hivyo ukiona watoto wawili wanaenda wakifuatilia, wakiangalia angalia eneo kama wanaweza muona, kama wanaweza waona watoto wale wawili waliotekwa nyara. Na ukiona wamejawa na wasiwasi kwa sababu wanashangaa watafanya vipi. Kwanza ukiangalia huyu wa nyuma anatetemeka hadi mikono. Guys, it's not good. These children wanahangaika sana. Hebu ona huyu ameshika hadi kichwa, anashangaa vile atapata hawa marafiki zake, na wako na wasiwasi kwa sababu wameingia eneo za magaidi. Kwa hivyo lazima wakae wakiwa chonjo. Unaona wanaangalia kila mahali. Ukiangalia vizuri, wanaangalia, wana confirm kila mahali, sababu wako na roho, wako na roho hadi wanatustua sisi. Sisi wenye tunaangalia hii video wanatustua sana, kwa sababu wako na roho, wamejikaza wakaingia eneo ya magaidi kwa sababu wanajua huko ndo wenzao wamepelekwa. Lakini ukiangalia huyu wa nyuma anashinda akisema anaogopa, na huyu mwingine wa kwanza naye anamwambia we twende tuangalie hata kama ni huko ndani, twende tuangalie hata kama ni huko ndani.
Lakini bado mwingine amejaa na uoga, hataki kusikia maneno kama hiyo, hataki kusikia maneno kama hayo. Hata ukimsikia hapo anasema yataka kurudi nyumbani, yeye hataki kuingia huko ndani kwa sababu huko inakaa labda ni basement, ni basement za majambaz, ni basement za majambaz. Yeah guys, so it's not easy, it's not easy. Kindly God watch over us. It's not easy. Ukiangalia vizuri bado wako na wasiwasi, wanashangaa watafanya vipi. Watoto wanahangaika huku nyumbani, wanapatikana wakiwa wako manyumbani, wazazi wao labda hawajiwezi, hawana karo ya kuwapeleka shule. Kwa hivyo mtu yoyote akiwaona mtaani anawatime, anawateka nyara, na hii si mzuri. Wazazi in fact tunafaa tujichunge sana, tunafaa tujichunge sana kwa sababu uhalifu na kutekwa nyara kwa watoto umekuwa kwa ukubwa sana duniani, sana sana Kenya. Kwa hivyo guys, as you can see, hawa watoto wanahangaika sana, wanatafuta wenzao, wanashangaa wamepelekwa wapi. Aki watoto wanahangaika sana. I don't know how we can help kids. I don't know how the government can help kids. But for me, I know that God is the only one who is protecting these kids. Ukiangalia hadi ni kama wamepata kitu hapo, juu wanasema wameona nguo ya mwenzao mahali. Lord have mercy. Inaniuma sana nikiangalia hii picha, inaniuma sana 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 sana. Nikiangalia hivi natoa machozi moyoni, natoa machozi hata inanifanya hata sijui nitasema nini. Guys, kindly pray for these kids, please. This is not a laughing matter. This is a situation that if a kid is found on, it really affects him or her. Look at the way the kids are suffering. Almighty Father, kindly help these kids.
Very affecting them. Inawaumiza sana. Wanashangaa watafanya vipi. Ni challenge kubwa sana kwa watoto. Inawa affect, inawaumiza. Imebidi wang'ang'ane waone vile wataingia huko kando. Waone kama hata wanaweza waona. Ukiangalia bado wana confirm ma basement, wanaangalia hai, wanaweza kuwa wamewekwa juu ya mti ama shida ni gani ama wanaweza fanya vipi.
Ona alikuwa ametembeza hapo kwa
Oh Lord have mercy. Cover these children with the blood of Jesus Christ.
Kimbele na kama damu.
Oh. Inauma. Inauma. Lakini hatuwezi zoea. God. God of gods. Wanajikakamua. Wanajikakamua sana. Ona wameamua sasa kuingia. Wameamua kuingia. We. Wanatisha hawa watoto, wanatisha. Kwani wameongozwa? We. Guys, it's not easy. It's not easy. Watoto wanahangaika wakitafuta wenzao. Kwa nini dunia ya sai? Kwa nini? Kwa nini? Mbona watu wafanye biashara za kigaidi? Mbona? Aya, ukiangalia utaona ameshikilia kiatu ya yule mdogo.
Wamemchukua mwafanyia.
Anasema ati hiyo kiatu
Watoto tukimwangalia vizuri haonekani.
ni ya yule mdogo mwenye ametekwa nyara.
Nishaogopa. Watu tumekuwa sana. Mungu tumeshikana tukanyonga.
Sasa wanashangaa hata kama wamenyongwa ama wamefanywaje.
Ona
Wako na wanastuka sana.
wala isa
We ni noma, ni hatari.
Walikuwa
Ni noma sana. Noma sana. Noma sana, noma sana. Inauma lakini hatuwezi zoea. Hatuwezi zoea guys, we need prayers. We need you to take your humble time and pray for these kids because they need your support in prayers. And maybe if they can be helped, inaweza saidia sana, kwa sababu ukiangalia watoto wanahangaika, wenzao wakiwa shule hawako manyumbani, wakiachwa wanacheza, wakicheza wanadanganywa, wanatekwa nyara. Ni dangerous, ni hatari. Hii ni ile unasikianga hatari juu ya hatari. Watoto hata ukiwaangalia ni kama wamekata tamaa, wamekata tamaa, hawajapata wenzao, wameamua kuondokea. Aya, na huyu mtu anaingia akipotea potea.
Wapi hao? Wapi? Ni nyinyi?
Hey,
Mnataka nini huku?
ukimwangalia ni kama anatafuta watoto huyu mtu.
Eh? Chini hapa.
Huyu mtu ukimwangalia ni kama anatafuta watoto, ni kama amewaisia akawatokelezea, ni kama ako na nguvu za kimaajabu.
Kaa chini hapo. Kaa hapo. Mtulie hapo.
Na
Nikiwapata mmetoka hapa nitawachinja. Wewe, unanisikia? Ya? Nisirudie. Sawa, nitawachinja niweke kwa hii gunia.
guys, unasikia?
Wewe. Nyamaza. Hizo mkono mweke huko.
Guys, can you see this man? Ni kama ameenda kuwakonfamia waonyeshe wenyewe wake wenye amewateka nyara wale wawili.
Sasa ni sisi.
Na unaona vile anatoa orders. Guys, kindly keep these children on your prayers.
Ndio tuwasaidie.
Mnataka hawa?
Muone.
Eh? Mnataka hawa ama?
Ati anauliza mnataka hawa.
Mnataka nini huko? Hebu kaeni.
We?
Mnataka nini huko?
Ona hadi anawakanyaga.
Mgani?
Wawili.
Walipotea lini?
Jana.
Mnajua nitawachinja. Nitawachinja, niangalie, nitawachinja. Wewe, nitawachinja.
Sasa kutulia tumekufanyia.
Nani aliwaleta huku?
Ni watu wako.
Mmejua aje huku?
Tuliofuata.
Mlinifuata nikiwachukua? Aje? Lini?
Jana asubuhi.
Hebu twendeni huko. Amka.
Guys.
Kama anakaa ameishiwa nguvu, inabidi ambebe mwenye alikuwa ametekwa nyara.
Wewe amka.
Hey, ujambazi inakaa ni sugu. Hey, maajabu. Hii ni maajabu hii. Hii inakaa maajabu guys. Kusema tu ukweli. Watoto wameenda kusaidia watoto wenzao wenye walikuwa wametekwa nyara, ndiyo gaidi amewatokelezea kama pepo, na ni kama anawavuruga bado huko nyuma. So guys, kindly keep these kids on your prayers, no matter which situation that they are passing through, but kindly keep them on your prayers. It's not easy. Sikia watoto wanalia tu huko nyuma guys. Action must be taken. Action must be taken. Oh, it's not fair at all guys. It's not fair guys. It's not fair at all.